Ni kweli, ni uhakika kwamba Hersi Said yuko nchini Zambia na amemfuata mchezaji. Ni ukweli Hersi Said yuko nchini Zambia na amemfuata mchezaji. Hizi ni taarifa za ndani ndani sana kuhusiana na swala zima la usajili. Sasa Yanga wanaofuata huko huko walipo na kuweza kumalizana na wachezaji. Unafahamu Hersi Said sasa hivi anamuita game changer, mtaalamu huyu mzee wa masuala ya kimya kimya, alafu vitu vinashushwa tu. Yanga anaendelea kuweza kuenjoy wachezaji mbalimbali ambao wanakuwa wanasajiliwa katika kikosi hicho cha kwanza. Liko vipi vipi hili Zambia, nani amefuatwa? Kuna kitu gani ambacho kinaendelea huko nchini Zambia na klabu ya soka ya Yanga, dirisha dogo hili la usajili? Kwa hiyo inawezekana nguvu pia zimewekwa hapo, na pia taarifa za baadhi ya wachezaji ambao huenda wakaondolewa katika kikosi hicho cha kwanza cha Yanga au wale ambao wamekosa nafasi ya kudumu katika kikosi hicho, itabidi waapishe wenzao wengine ambao wanatajwa kuweza kusajiliwa katika kikosi hicho cha Yanga. Karibu sana, kama bado hujajiunga kwa ku subscribe na kukumbusha mimi uweze kufanya hivyo, na baada ya hapo taarifa hizi na ripoti zetu mbalimbali zitakuwa zikikufikia popote pale ambapo utakuwepo. Usijiulize sana kuhusiana na rafiki yako, inawezekanaje? Inawezekana ndio, mshirikishe tu. Inawezekana mpo sehemu hivi mmetulia kidogo, mnapunga upepo, mkitaka kufahamu taarifa basi hapa ndo nyumbani na nipo tayari. Ligi ya Mapinduzi inaendelea, tunafahamu kuhusiana na hilo. Mabosi wako busy sana sasa hivi, simu zinaita sana. Watu wanaangalia tu kwenye kurasa huko za mitandao ya kijamii kwamba nani ametambulishwa, au wanasubiria kwamba waone kitu gani ambacho kitafanyika. Sasa wakati hayo yakiwa yanaendelea kule Tanzania, Zanzibar, na mabosi pia wakiendelea na hesabu za kuweza kusuka kikosi, taarifa huenda zikawa sio nzuri kwa upande wa mashabiki wa Simba, kwa pengine pia inaweza ikawashtua kwa kuwa moja kati ya washambuliaji ambao walikuwa wanawataka na walikuwa wamebakiza unaambiwa kwamba vitu vichache kuweza kumalizana na mchezaji huyo, au watu wachache za kuweza kumalizana na mchezaji huyo. Taarifa ni kwamba Yanga tayari wao wamemfuata mchezaji na hawajasubiria kwamba wamtumie email sijui afanye asaini mkataba. Yanga wameamua kuweza kukifuata kifaa kilipo. Anaambia kwamba aliyeko juu sasa hivi mfuate huko huko. Sasa iko hivi, taarifa ni kwamba kutoka nchini Zambia, bosi wa usajili ndani ya klabu ya soka ya Yanga, amzungumzia Engineer Hersi Said, yupo nchini Zambia na alikwenda kufanikisha mipango ya kuweza kumchukua mshambuliaji Moses Phiri, ndiye ambaye amefuatwa kule Zanzibar mara baada ya kuona kwamba huyu inabidi tumfuate huko huko, inawezekana basi panda ndege twenzetu Zambia. Imefanyika hivyo na Hersi Said akilivalia jambo njuga, unajua kabisa shughuli yake huwa lazima jambo lifanikiwe. Phiri ambaye anaitumikia Zanaco ya pale nchini Zambia, Simba ilikuwa inapiga hesabu za muda mrefu za kuweza kumchukua katika mpango wa kuweza kufanyia kazi ripoti ya kocha Pablo ambaye alikuwa akihitaji striker mwenye kasi zaidi, au anamhitaji mshambuliaji ambaye atakuwa na kasi kwenye kikosi hicho. Kwa tafasiri hiyo, baadhi ya washambuliaji ndani ya kikosi cha Simba wamepungua kasi sasa. Kama kocha anamhitaji mtu mwenye kasi, maana ni kwamba yeye nyumbani kwake hapati hiyo huduma, ndio maana anaamua kuweza kutafuta huduma nyingine. Hafla taarifa ni kwamba Hersi ameonekana Zambia na taarifa zimeweza kuweza kuwafikia Simba ambao wamejikuta wakichanganyikiwa na hatua hiyo, wakiomba tu pande hizo mbili zishindwe kuweza kukubaliana. Ndio kitu ambacho sasa hivi inawezekana wanakiomba kwamba dili lisifanikiwe. Sasa mbaya zaidi katika uwepo wa Hersi nchini Zambia ni kwamba wakala wa Phiri ameshindwa kupokea simu za mabosi wa Simba ambao wanapiga simu, wenyewe wanapiga simu, wenzao wanafuata. Hicho ndicho ambacho pengine inawezekana wamekikosea, na hatua hiyo imezidi kuweza kuwaletea wasiwasi na kuona kabisa kwamba wanamkosa mshambuliaji huyo au dili la kuweza kumsajili mshambuliaji huyo inaonekana kabisa ni wazi linaenda kuweza kufa, na Zanaco ndio walikuwa wakiweka ngumu katika kuweza kuuzwa kwa Moses Phiri ambaye anaweza kucheza nafasi ya mshambuliaji wa kati na hata kuweza kucheza kitokea pembeni. Pia wakitaka mshambuliaji huyo kusalia katika kikosi hicho, wamedai kwamba ataondoka na huenda wakafaidika kama ataweza kuweza kuondoka. Anasema hivi mtoa taarifa sasa: tunasikitika tangu tumeona taarifa na tuna uhakika kabisa tumepata taarifa kwamba Hersi ni kweli yuko nchini Zambia na amemfuata Moses Phiri, lakini acha tuone kama watakuwa wamemalizana. Ni moja kati ya mabosi wa Simba ambaye yupo ndani ya ile bodi ile, mjumbe wa bodi ndani ya klabu hiyo ya soka ya Msimbazi. Anasema na ni kama Yanga wameamua kutaka kutuharibia hesabu zetu, ila hatutakata tamaa, tunaendelea kufuatilia. Anasema hili, na wakifanya makosa tutamaliza sisi biashara. Hicho ndicho sasa ambacho wanakifanya sasa hivi. Kwa hiyo wanasubiriana na viziana. Na pia Yanga inatafuta mshambuliaji ambaye ataweza kuweza kutokea kushoto kwa ajili ya kuweza kuziba nafasi ya mchezaji Yakuba ambaye alifanyiwa upasuaji wa goti, na taarifa alianza mazoezi mepesi na akihitajiwa na kocha wa timu, namzungumzia Nasreddine Nabi. Na pia kwa mujibu wa taarifa ni kwamba Phiri ambaye kwa sasa Zanaco imekuwa ikimtumia kama mshambuliaji wa kati, inatisha pia anapocheza akitokea pembeni au anapokuwa anaanzia kwa upande wa pembeni. Aliyeko juu mfuate huko huko juu, usimgoje chini, maana unaweza ukasubiria sana. Sasa ndicho ambacho Simba wamekifanya. Wakati wakiwa wanasubiria, Yanga wenyewe wakasema msitutanie nyie. Wamefuata mchezaji Moses Phiri, anatajwa kwenye tetesi hizi za usajili kwamba huenda Hersi Said akamaliza mpango mzima huko huko. Wakati huo pia zikitajwa taarifa za kuweza kumsajili Clatous Chota Chama. Kwa safari ya Engineer Hersi Said inaweza ikaunganisha mpaka nchini Morocco, alafu akamalizana pia na dili la Clatous Chota Chama mwamba wa Lusaka. Unasemaje kuhusiana na hizi fitna kwenye usajili? Unazizungumziaje namna ambavyo vilabu hivi vikongwe vimekuwa vikipambana, kila mmoja akipambania nafasi yake, kila mmoja akipambana kuweza kumkomesha mwenzake kwa nia ya kumuonyesha kwamba yeye anaweza kuweza kufanya jambo fulani? Karibu sana, utaacha maoni yako tu, mimi nitapitia na kuyafanyia kazi katika kila ambacho utakuwa umeweza kuweza kukiandika na kukumbusha, ili uendelee kuweza kupata taarifa hizi kila siku popote pale ambapo utakuwepo. Ni rahisi tu, wala usipate shida. Jiunge kwa kusubscribe na baada ya hapo zitakufikia kila siku. Wakati mwema, mimi nikutakie, endelea kuweza kutufuatilia hapo Voice Kitaa TV.